Ahmed Arajiga, mwamuzi wa kimataifa. Wachezaji wa timu zote mbili wanakwenda kujipanga. Nahodha wa RAYON SPORTS eneo hilo kwenda kutoa salamu zao kwa waamuzi. Kikosi cha kocha wa TUSKER kina mabadiliko ya wachezaji 7. Ahmed Arajiga ndiye ambaye atasimama katikati mwa uwanja. Nacho kikosi cha RAYON SPORTS, Francis Christian kocha wao akiamua kuanza na 11 hao wakiwa na mabadiliko ya wachezaji wawili. Julien Mete yeye akiwa ametulia kwa upande na Francis Christian yeye akiwa anasubiri mchezo kuanza. Tayari filimbi imekwisha sikika ikituanzishia mchezo wa pili kwa kila timu. Eli Tatu, Eli jaribu kuingia ndani, Eli pia anatoka nje, jaribu kwenda kuondoka kufanya kazi ya ziada, lakini ngoma inakuwa ni off target kwa Eli Tatu, mpira ambao ulikatika na kutoka. Wanapambana, kipa Brandon anatoka, anaficha mpira, anageuka, anajaribu Isa, mpira hii hapo, pasi ambayo alitengewa, kachia fataki, mpira ambao alipambana wa kona jaza ndani kwenda kupangua tena Brandon, ipigwa ya moja kwa moja, bado imo katika eneo la kucheza. Eli Tatu, Eli ajaribu, Eli oleka cross, mpira ambao unapita wachezaji wa Rayon, mpira ambao ulijazwa tena na Eli, uliguswa na mchezaji wao, lakini wameshindwa kutumia vyema hiyo nafasi. Inawekwa cross ndani, Omondi, Steve Omondi anaucheza mlinda mlango Dande Junior. Steve Omondi aligeuka na mguu wa kushoto pale pale akijaribu, lakini kipa aliweza kufanya kazi ya ziada kucheza ule mpira. Steve anaiacha pasi pembeni kwa Abduli, akamata kipa kiwepesi tu, mpira ambao anaanzisha tena kwenda kufika mpira kwa Eli Tatu. Eli ambaye nyuki, hakuna foul. Ahmed Arajiga jasho likimvuja kweli kweli. Hii hapo alikuwa kupambana Eli Tatu akaenda chini. Mwamuzi aliona ni changamoto ya kawaida. Tengea na odha wake Emmanuel Shimeyimana. Inawekwa pasi ndani, mpira ambao unapita kwenye nafasi. Kosivi! Kosivi Junior kwenye bao la kutangulia kwa RAYON SPORTS. Nia post aliposimama mlinda mlango Brandon kwa mguu wa kushoto na strike kwa bao la kutangulia timu mwenyeji kwenye uwanja huu wao. Pasi ambayo ilipigwa ndani, mpira ambao hawakuondosha TUSKER, wanakwenda kuutumia vyema pale pale aliposimama kipa kwa mguu wake wa kushoto, anaandika bao la kutangulia. Mchezo wa kwanza walishinda RAYON SPORTS mabao 2-0. Ni wakati wa kwenda kupumzika baada ya dakika 45 za kwanza kukamilika. Tayari wamekwisha ruhusiwa TUSKER kuanzisha dakika 45 zingine, na moja kwa moja wanarejeshwa mpira nyuma kwa Abud Omar. Geuka mfungaji wa bao Antonio, ameiona Brandon, tafuta njia kuondoka, amefanyiwa foul, anaonyeshwa kadi ya njano mlinzi wa kushoto wa kikosi cha TUSKER. Alikanyagwa kwenye mgongo, line 2 kwenda kunyanyua huo mpira juu, weka ndani kule kwenye bao la pili, lakini mpira unakatika, kutoa mpira nje.
Anafanya kazi nzuri lakini ngome inakataa. Isa. Haya, ameshaunasa ule mpira tena. Eli Tatu. Eli Tatu! Nagonga mwamba ule mpira. Hii hapa pasi ambayo alipatiwa Eli Tatu. Alidesha kaingia nayo ndani na kulazimisha shuti lile mpira ambao ulipiga mwamba wa juu. Ilikuwa ngumu sana kwa kipa Brandon Obiero kuweza kufika. Isa jaribu kupitisha pasi lakini inashindikana. Ndikumana Asman amefanya foul. Ndikumana shindwa kuweka pasi vizuri, mpira ambao ulimgonga Abud ambaye aliondoa. Hapo alifanya foul Ndikumana Asman, mkono wake uligusa na kufanya foul. Fanikiwa kuwahi Ndayishimiye wanageuka tena, jaribu shuti, mpira unatoka nje, ulipobatiza ule ni kona. Mr. Stefan Odima. Odima Stefan anaweka cross. Aliona kipa ndio naambia ulitoka nje, mpira uwekwe chini, goal kick. Abubakar Dumbia kwenye njia wanakwenda kushambulia, lakini kwenda kukataa. Lakini mpira anashindwa kuweka kwenye himaya yake vizuri. Mbili zingine za kukamilisha dakika zilizoongezwa, nafasi ambayo alishindwa kukaa imara. Mara mpira mrefu ambao anakwenda kupangua kipa Junior. Haya, wanaondoka sasa. Muhoza Daniel. Daniel Muhoza shindwa kutumia vyema nafasi hiyo. Mpira mrefu lakini filimbi Arajiga inaalalisha ushindi wa pili mfululizo kwa Rayon Sports katika mchezo wake wa pili. Mchezo umemalizika kutoka uwanja wa Kigali Pele. Mashindano ya CECAFA Kagame Cup, Tusker Football Club 0, Rayon Sports 1.